Sababu ili Allan Okello awe top scorer lazima afunge goli mbili goli tatu dhidi ya JKT. Je, anaweza? Na je, JKT ni warahisi mno kufungwa goli tatu nyumbani kwao? Na je, JKT ni dhaifu gani wanafungwa goli tatu na mchezaji mmoja?
Hali gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo kuja kuyazungumza yale ya kimichezo, kuja kupata ulumbi na ukwasi wa kimichezo. Jina langu ni Shaban Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule au Sule Mkandamizaji. Leo niko na Dossa Dos Santos kuja kuzungumza yale ya kimichezo na yanayoendelea kuhusiana na kimichezo, ili uweze kupata fakti za kimichezo unatakiwa uwe na Dossa Dos Santos ambaye anapatikana hapa pa 24/7 Media. Tunazungumza mengi sana kuhusiana na michezo ya jana ambayo imepigwa pale katika viwanja mbalimbali. Michezo ilikuwa 8 jana imepigwa. Young Africans amecheza, Simba amecheza, Azam FC amecheza, Coast amecheza, Mtibwa amecheza. Timu nyingi zimecheza na matokeo mbalimbali yameonekana. Young Africans ameshinda ushindi mnono na hat-trick nyingine imepatikana kutoka kwa Young Africans. Allan Okello amepiga hat-trick yake ya kwanza akiwa na Young Africans. Okello na bao 14, top scorer mwa msimu huu ni vurugu tupu huko juu. Feisal Salum lakini pia yeye amefunga na mabao 15. Ubishani ni mkubwa sana. Niko na Dossa Dos Santos, tutazungumza mengi ya kimichezo. Tukiwa ni kutufuatilia, kusubscribe channel yetu ya 24/7 Media pale YouTube, Instagram na tufollow, TikTok na tufollow, la ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo. Dossa, kama ulikuwa mbele ya muda hivi, ulizungumza kwamba Singida hata aende kucheza katika uwanja wake wa Airtel atapigwa tu, lakini pia Young Africans game yao iko wazi. Vitu gani ambavyo unazingatia kabla ya kuzungumza maneno Dossa Dos Santos, mzee wa fakti, mzee kijana?
Mimi naamka na Mungu, natembea na Mungu, na Mungu watu wake ni wale wanaosema ukweli. Mungu watu wake ni wale ambao nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Hao ndio watu wa Mungu. Bushiri, uzani wa mechi ya Yanga niliujua mapema kabla ya mechi, na uzani wa mechi ya Simba vile vile niliujua kabla ya mechi, na ndio maana sikuwa mchoyo wa fadhila kuzungumza kwa kina kikubwa kusema Singida atakwenda kumwadisia mtu alomtuma kwenye ule mchezo.
Na amemkuta.
Nikaenda mbele nikasema Singida utoe mchezo pale Meja Isamuhyo jenerali, upeleke kuwa Oliti, bado Singida atafungwa vile vile. Wakati mwingine mdomo unaponza nini? Kichwa. Singida yeye alipaswa kuwaheshimu Simba kwa daraja alilokuwepo Simba, kwa mafanikio aliyopata Simba. Singida hata misimu mitano sita kwenye ligi kuu huna, unakwenda kuleta kejeli kama zile, unakwenda kuzungumza maneno ambayo hata mtoto mdogo hawezi kwenda kuyazungumza, kwamba huwezi ukacheza kimataifa bila kumfunga Simba.
Au Dossa ulitafsiri vibaya, pengine alikuwa anaipamba Simba kwamba ni timu bora na ndio maana hauwezi kwenda kimataifa mpaka uifunge Simba.
Yanga anakwenda kimataifa kaifunga Simba.
Allan Okello amefunga hat-trick yake ya kwanza akiwa na Young Africans.
Ngoja Bushiri, usiende mbali, usiwe na haraka. Watazamaji wa 24/7 wanataka kujua namna gani Simba ameshinda, mechi ilikuwaje, dakika 90 nimezionaje? Ndio watu wanataka kusikia. Lakini wewe kwa sababu unataka kuizungumza timu yako, unataka kuhama nende kwa wengine.
Timu yangu timu gani Yanga?
Unataka kukimbilia kwenye timu yako. Wewe una timu?
Mimi mtu wa Saudi kule. Mimi na Mungu
Angoja basi. Wewe kani ya Yanga na Simba una timu?
sina timu.
Una? Ah, majabu ya Musa.
Ukitazama goli la kwanza la Simba Sport Club ni goli ambalo ngumu ukilinganisha na magoli ambayo wamekosa jana. Pengine Simba walikosa nini kwa siku ya jana ikapelekea kwa wakashinda goli mbili?
Sababu asili ya JKT wanacheza ni content game, physical game. Hawachezi tu kukupa nafasi uburudishe watu, ustareheshe watu, ila wanacheza wanakupa maswali ya ziada mpaka unakwenda kuwafunga. Lakini mpaka unaimaliza mechi JKT wanakuambia sasa ni ruksa kwenda kulala, na kwenda kulala utalala na viatu. Kwa hiyo mimi ukiniambia Kwenye engo ya top scorer, mimi siwezi nikamweka Allan Okello.
Unaenda na nani Dossa?
Ni rahisi sana kumweka Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu.
Ni rahisi sana kumweka Faisal Salum. Ni rahisi sana kumweka yule jamaa wa Singida. Yes. Why Elia Mpanzu? Simba mechi ya mwisho anakwenda kucheza na nani? Na KMC. Kila mtu anatambua KMC ameshashuka daraja. Na kila mtu anatambua miongoni mwa timu dhaifu msimu huu kwenye ligi kuu ni KMC. Hii inanikumbusha ile vita Mayele yuko Yanga, Saido Ntibazonkiza yuko Simba.
Mechi za mwisho zile.
Unakumbuka ile mechi vizuri? Bushiri, unakumbuka ile mechi? Simba baada ya kugundua kwamba sisi hatuchukui ubingwa, wakaona tufanye zawadi kwa mchezaji wetu kumpa kiatu cha dhahabu,
Tengeneze mazingira.
tutengeneze mazingira. Na ile mechi mpaka inamalizika, Saido Ntibazonkiza kama sikosea alifunga chuma 4 chuma 5.
Wakagawana kiatu kama
Watu wakagawana kiatu. Na ndio maana nikasema ni rahisi kumweka Elia Mpanzu, ni rahisi kumweka Faisal Salum, ni rahisi kumweka yule jamaa wa Singida Mosi, lakini ni ngumu mno kwangu mimi kumweka Allan Okello kwenye tuzo ya ufungaji bora wa ligi kuu. Yes. Na kama hili litakwenda tofauti, Bushiri nitafute top scorer. Lazima afunge goli 2 goli 3 dhidi ya JKT. Je, anaweza? Na je, JKT ni warahisi mno kufunga goli 3 nyumbani kwao?
mziki mnene Dossa.
Na je, JKT mechi ya maamuzi hiyo,
Dossa la mwisho. Ikumbukwe siku hiyo ndo ligi linatamatika kabisa. Vinara wawili Young Africans, Simba Sport Club ndo wana advantage kubwa kuwania ubingwa. Tofauti ya alama 2. Kombe lipelekwe uwanja gani? Kwa namna ambavyo kwa tathmini yako unavyoona wewe Dossa, kombe lipelekwe uwanja gani?
kombe lipelekwe uwanja gani?
KMC au Meja Jenerali Isamuhyo?
Kwenye usalama zaidi kombe lipelekwe.
Ni wapi?
Hii vita inanikumbusha miaka 10 nyuma, Manchester United vs Manchester City. Either walifungana alama ama walikaribiana alama moja. Mechi ya mwisho ndio ilikuwa inakwenda kuamua bingwa wa ligi kuu Uingereza. Maswali yakawa mengi, kombe lipelekwe wapi? Basi watu wenye mamlaka ya kutoa kombe siku hiyo, kombe lilibidi walitembeze na ndege juu. Huwa anacheza Itihadi Town, huwa anacheza Old Trafford shamba. Unajua Manchester United yuko shamba, Af City yuko town, si ndio? Kombe kabidi litembezwe juu. Mwisho wa siku ile game ilikuwa ni kufungana. Man City nakumbuka kwa anacheza na Wigan Athletic. Wigan wa moto kweli kweli. Kombe kabidi liwe linatembezwa juu. Mwisho wa siku kuna Aguero anakwenda kutia msumari wa mwisho, ndege ishafika Old Trafford. Ndege ikageuka nyuma namna. Ikaja ikatoa Itihadi, Man City akapewa kombe lake, safari ikaisha. Kwa hiyo kwenye ligi kuu ya Kiingereza ya Kitanzania,
Ya Bongo hapa. NBC Premier League. Kombe lipelekwe uwanja gani?
Yanga anacheza na JKT Meja Jenerali Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo. Simba KMC dhidi ya KMC.
Kaka, hii ili lawama. Ili lawama.
Bora lawama kuliko fedhea Dossa.
Ili lawama.
Kombe lipelekwe uwanja gani? Lipelekwe uwanja gani Dossa?
Hili ni lawama. Kwa sababu nikisema lipelekwe KMC, watu watashikula tofauti.
Kwa mtazamo, ndio maana nikasema kwa mtazamo wako wewe.
Kwa mtazamo wangu mimi.
Sio kwa hao watu ambao unawafikiria wewe. Kombe lipelekwe wapi?
Kwa mtazamo wangu mimi, kwanza tunaangalia na hadhi ya mechi. Tunaangalia na ugumu wa mechi. Mimi naamini Yanga na mechi ngumu kuliko Simba. Mimi naamini
Yanga na mechi ngumu kuliko Simba.
kuliko Simba.
Kwa hiyo siku ya mwisho kombe lipelekwe wapi kati ya KMC na Meja Jenerali Isamuhyo?
Mimi naamini Bushiri, Simba ana mechi rahisi mno kuliko Yanga. Simba anahitaji alama 3, Yanga anahitaji alama 1.
Lakini pia ana advantage alama 2 Dossa. Young Africans. Akitoa sare anaweza akachukua kwa anaweza akachukua tu ubingwa moja kwa moja.
Ndio maana nikasema hivi, Yanga anahitaji alama 1, Simba anahitaji alama 3.
Kombe lipelekwe wapi?
Lakini sasa hofu yangu ni ile mechi Yanga anaocheza na nani? Na JKT.
Katokea kafungwa.
Katokea kwa fungwa,
Simba kashinda.
Simba kashinda.
Kombe liko Meja Jenerali Isamuhyo.
Mimi bwana karata yangu naitupa.
Kombe litembee tauni. Tauni.
Umeogopa lawama, si ndio?
Kombe liwe tauni.
Lio hapa naelea town hapa.
Tauni, tauni, kombe liwe tauni. Sasa wewe piga mahesabu kati ya Meja Jenerali Isamuhyo na
Kwa kombe liende KMC.
Mimi nimesema tauni. Mimi nimesema tauni. Sasa wewe na watu wako wa 24/7 wapelekee salamu kati ya Mwenge na kule wapi Mbweni, wapi tauni?
Dossa, kati ya Mwenge na town na Mbweni town wapi?
Sasa tauni inabebwa na vitu vingi.
Inabebwa na nini?
Bwana Bushiri, nikushukuru sana. Ni
Shukrani sana Dossa.
Asante sana, karibu sana, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho tutakutana.
Inshallah.